Chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anamshutumu Rais William Ruto kwa ucheleweshaji wa uundaji wa jopo la uteuzi wa makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Kalonzo anadai kuwa Rais Ruto anachelewesha mchakato huo kwa kutumia mahakama. Na kama anavyotuarifu Moige William, Kalonzo anaonya kuwa taifa litasubiri kwa muda zaidi kabla ya kupata tume ya uchaguzi, jambo ambalo linaathiri uchaguzi wa huru wa mwaka wa 2027.
The National Service personnel.
Rais William Ruto anatumia vibaraka kuchelewesha mchakato wa kuwapata makamishna wapya wa IEBC kupitia mahakama. Haya ni madai ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akionya kuwa nchi italazimika kusubiri kwa muda zaidi kabla ya kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is a state-sponsored through a judge in Kiambu, user-friendly. Let him remain or let her remain nameless. But she knows what she has done, because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC.
Kupitia kesi iliyowasilishwa na Augustus Muli katika mahakama ya rufaa inapinga uundaji wa jopo la uteuzi ambalo lingekuwa na jukumu la kuwatafuta makamishna wapya.
The ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. And then we can discuss if they are still in Azimio.
Vuta ni kuvute hii iliyoibuka kuhusu uundaji wa jopo la uteuzi lenye wanachama 9 inahusisha muungano wa Azimio la Umoja kati ya chama cha Wiper cha Kalonzo na chama cha National Liberal Party katika kuchagua mwakilishi wa jopo hilo, ambapo Wiper walimteua Koki Muli na NLP wakampendekeza Augustus Muli kuteuliwa kwenye jopo hilo.
What now is what happens, because Raila and William Ruto are supposed to consort and agree on who becomes the chairperson of IEBC. We made it so easy for my friend Raila Odinga. I hope he can stand strong and act for once in the best interest of Azimio.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amemtetea Rais William Ruto akisema kuwa swala lililo mahakamani ni mpango wa kufanya serikali ionekane vibaya.
The way things are, it seems now we have reached a stage where people want to bring in an ulterior motive so that you delay a process and you make the government look bad.
Wadau mbalimbali wameonya kuwa nchi inakabiliwa na hatari ya kuathiri uchaguzi mkuu ujao ikiwa swala la IEBC halitatatuliwa kwa haraka. Mwege William, TV47.